Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Matumani yangu ni kwamba huko mzima wa afya, msikilizaji wa redio ya kijamii Kivu, popote pale ambako unaendelea kufuata matangazo yetu, na ukaribisha kwa moyo mkunjufu kuweza kufuata uchambuzi wetu wa habari ambao unagubikwa na habari muhimu leo hii, makala ya michezo na burudani, pamoja na ripoti za ripota wetu kutoka eneo tofauti. Jean Makelele Kala Jaden yuko upande wa pili. Jina langu Mchumbe wa Mkulima na Fatuma. Tuambatane mwanzo hadi tamati wa uchambuzi huu. Na kama nilivyokujuza kuwa uchambuzi wetu wa habari unakuwa ukigubikwa na habari muhimu leo hii, na za leo zinasomwa naye mwenzangu Nikodem Kashindi Le Bon Samaritain. Karibu.
Shabash sana mchumbe wa mkulima na Fatuma. Tufungue pazia la habari muhimu katika jiji la Baraka ambako mwili wa mwendesha pikipiki wa masafa marefu aliyojulikana kwa jina la Jurare ya Sokolo ambaye amefariki kwa ajali ya barabarani siku ya pili ya wiki tunayo kutoka maeneo ya Kota Mabanga wakati alipokuwa akijielekeza Pamisisi, hatimaye umewasili katika mji wa Baraka Jumatano hii kwa ajili ya harakati za mazishi. Habari zetu muhimu zitaangazia pia huko kwenye nyanja za juu, mchumbe wa mkulima na Fatuma, hususan Pabijombo ambako shirika la rahia la Sosiko RDC tawi la Kivu ya Kusini pa Uvira limelahani vikali kitendo cha askari jeshi wa Burundi kuanguka katika mtego wa kuviziwa uliotekelezwa nao waasi wa Ngumino pamoja na Red Tabara kwenye kijiji cha Bugogoma sio mbali na Bijombo tarafani Uvira jimboni Kivu ya Kusini. Tukamilishe kurasa huu mchumbe wa mkulima na huko Masisi ni kwamba hatimaye jeshi la taifa FARDC kwa ushirikiano na wazalendo wamefaulu kuteka senta ya Masisi, makao makuu ya tarafa hilo, pamoja na kijiji cha Lushebere katika tarafa hilo hilo. Hivyo ni kupitia mapambano makali yaliyoripotiwa kati ya jeshi la taifa FARDC dhidi ya waasi hao wa M23 kwa sapoti ya nchi ya Rwanda. Hadi hapo bila shaka utakuwa ni mwisho wa habari muhimu kwa siku ya leo.
Asante sana mwenzangu Nikodem Kashindi Le Bon Samaritain. Wacha sasa tuingie kwa undani wa uchambuzi wetu wa habari, tukianzia katika muji wa Baraka. Mtaalamu wa magonjwa ya macho yupo katika muji wa Baraka na ameomba wakaaji wa muji wa Baraka na kando kando mwake kufika kwenye hospitali kuu ya Baraka ili kuweza kupata matibabu yenye kuridhisha tangu siku ya ine ya wiki tunayo kwenye muda wa asubuhi. Katika mahojiano na redio yako, mganga huyo usikae na matibabu ya macho Daktari David ameomba raia kujitokeza kwa wingi ili wapate matibabu yenye kuridhisha, kama alivyoeleza hapa mbele ya maiki ya mwenzangu Bukuru Tantine.
Raia tunawaomba wote wakuje, zaidi sana tunaomba wazee wenye kuwa na umri wa miaka 50 na kupanda juu, na kila mwenye iko na shida ya macho anaweza fika kwa hospitali ya Baraka. Lakini tutakuwa na zaidi sana na besoin, yaani tunahitaji sana wazee wenye kuwa na ugonjwa unaitwa cataract, yani shongo kwetu kisi wanaijua. Tunawaita kuanzia kesho saa 2 tutakuwa kwa hospitali ya Baraka, wafike kwa hospitali ya Baraka ili wapate matibabu na tuwapate nyingine maelekezo juu ya operation ya cataract. Lakini ninawahakikishia tumekuja kufanya upasuaji wa cataract, tumekuja kufanya operation ya cataract, na kila mmoja mwenye kuna ile shida ya cataract Nina imani kwamba atakuwa opere, batamfanyia upasuaji. Naita wazee wote tunawahimiza, ngao unakosa shida angalao pesa kidogo ya consultation, unafika kama kuna ile shida ya nshongo ya cataract, kijua na kuiona kama uko nayo, kuna ingine maelekezo tunaweza kukuonyesha ya kufanya ili upate tena kuona vizuri na utembee na ujiamini tena, juu kikosa macho mtu anakuwa anakosa uaminifu. Malipo nimesema kwamba malipo ni kama bei ya uzalendo, kila mmoja hatutatia bei ya kusema kama kuna bei tofauti ile tumeweka. Inabidi tujue kwanza magonjwa kuona na hiyo magonjwa, ndiyo maana tutakuelezea, lakini bei ni bei ya kidogo sana yenyewe imewekwa na siwezi kuitangaza, niko kwenye redio. Ujumbe wangu ni kuita watu wenye wamekuwa hapa na kuita wote ambao wako hapa Baraka. Unajua uko na kipofu kunyumba, uko na mtu mwenye haoni, unamwambia anakuja tena hapa kwetu kwa hospitali ya MSF kuanzia kesho saa 2 tutakuwa hako juu ya kuanza kukagua wagonjwa ambao watakaofanya operation ya macho.
Kama ulivyojuzwa kwenye habari muhimu kuwa mwili wa mwendesha pikipiki wa masafa marefu aliyeitwa kwa jina la Gerard Asokolo ambaye alifariki kwa ajali ya barabarani siku ya pili ya wiki tunayo Pakota Mabanga wakati alipojielekeza pa Misisi umefikishwa pa Baraka Jumatano hii kwa ajili ya harakati za mazishi. Kwake Mkunji Elisha Lesimple, mkuu kiongozi wa shirika la waendesha pikipiki na uchukuzi wa watu na mizigo ASEPRO, amesema kupokea kwa masikitiko makubwa msiba huyo. Huyu ameonyesha kuwa marehemu alitoka pa Baraka na mizigo ya kibiashara kwenye pikipiki kwenda Misisi, na alipofika eneo hilo la Kota Mabanga sekta ya Nganja ndipo alipata ajali kwa kuangukiwa na pikipiki yake. Mkunji Elisha Lesimple anaeleza mengi.
Tumepokea kwa masikitiko makubwa sana kifo cha mwendesha pikipiki ajulikanaye kwa jina la Gerard Asukulu. Kifo cha marehemu kilitokea pale ambapo alikuwa akijielekeza na mizigo yake kutoka hapa Baraka kwenda Misisi. Walipofika munivo ya Kota Mabanga pale tu mbele kidogo ya maantene, pine iliweza kuswata na ikaingia mubaya mushimo na akaweza kuanguka, na wakati alijirusha mbele, pikipiki kaja nyuma yake na kuja kumupanda mushingo, na alikuwa tu ye mwenyewe, hakukuwa na abiria, alikuwa tu anapeleka mizigo. Na wakati pine ilikanyaga mubaya mushingo, alikosa mtu wa kumsaidia na akaweza kupoteza maisha hapo hapo. Maiti ilishinda hivyo juu ya marezo ya kusubiria maservisi ya securite ifanye maankete na vingine. Maiti iliweza kulala, na ni leo sasa ndo wa mabiro za ba transporteur ziliweza kujiorganize, wakajielekeza pale pamoja na maservisi yengine ya securite, wakakwenda kutoa ule mwili wa marehemu pale, na ni hapa mida ya masaa 9 ndo mwili wake uliweza kuwasili hapa jijini Baraka na kupelekwa nyumbani kwao ambapo ni pale pembeni ya etat major ya la police hapa mvile ya Baraka. Kifo kiliweza tokana na ubovu wa barabara, ndio ilikuwa sababu kubwa, maana kama pikipiki zinakuwa zinatumiwa kwa kubeba mizigo ni ajili tu ya ubovu wa barabara. Hapa na Misisi mizigo inaendaga mgari, lakini cha ajabu mizigo inaanza toka hapa kupelekwa Misisi, ni pikipiki tu ndo chombo pekee kinabaki cha kupeleka mizigo na watu vile vile. Hiyo inakuwa ni sababu gani? Ni ubovu wa barabara. Hakuna gisi gari itoke hapa ifike Misisi, hakuna gisi gari itoke Uvira ifike Misisi, sababu barabara inakuwa ni yenye kuharibika sana, ipermetre access ya magari.
Mwishowe, Mkunji Elisha Lesimple ameomba kwa serikali kuwa na huruma na raia wake, hasa kuomba pesa kwa wasafiri kwa barabara ambayo ni yenye kuharibika. Mkunji Elisha Lesimple amerejea mara tena.
Utakuta pikipiki inakuwa natumiwa kazi ya kubeba mizigo, na wakati sio kawaida ya pikipiki kubeba mizigo, lakini inakuwa napitia hali zimoja ambazo haziruhusu hata pikipiki yenyewe kupita. Kuna sehemu ambazo mtofera anafikia kupita anasukumwa na watu, ni njia ambapo pikipiki zenyewe kupita zinapita kwa magumu, lakini wanalazimika tu kupita hivyo, ili mradi wasaidie raia wasije wakahangaike, wale wenye kuwa sehemu zingine ambapo vile vitu havipatikani kwa urahisi. Sisi kama vile ofisi tutakuwa na message fupi ambayo tutaweza kupeleka kwa serikali. Tunaambia serikali ya kwamba wako na jukumu kubwa ya kulinda raia na mali yake. Kama kunakuwa kunatokea vifo kama na hivi ambavyo vinatokana na ubovu wa barabara, ule unakuwa ni uzembe wa serikali. Watu wanalipa matax, wale wa transporter, kiangalia hali ya barabara gisi iko, unaweza ukawafie huduma, lakini ni kila fasi ambapo wanafika wanakuta barriere, kila fasi ambapo wanafika wanakuta barriere, kila fasi ambapo wanakuta zile barriere zinawekwa na serikali na wako wanaenda kulipa, japokuwa ubovu wa barabara. Yule motare vile ambaye alifariki jana, yule ambaye ili atoke hapa Baraka Afike pale kwenye alienda kufia. Alikuwa alishalipa nafikiri hata sehemu tano kwenda nalipa pesa za serikali, aenda nalipa, analipia barabara. Lakini ile barabara ambayo analipia ndio barabara tena yenyewe ya kuua watu, barabara ambayo mtu hastahili kupita ndani. Serikali inajipointe mu barabara na mabariere zake kulipisha ile barabara ya kukufa vile. Kwa nini hatuna conscience? Lakini bon, tutapeleka tu malalamiko kwa serikali kusema kwamba wakarabati mabarabara, na kuna vitu vingine ambavyo watu wenyewe wanapaswa wajisikie aibu. Hii barabara hatuna haki kabisa ya kulipisha watu ambao wanajitahidi kutumika katika hali za ugumu mwa hii barabara. Na serikali inajitahidi inalipisha wale watu japokuwa hali mbaya ya barabara. Lakini message ya mwisho ni kusema tu wakarabati barabara, wakarabati barabara. Tuko tunasubiri ma programme, ma promesse ambayo tuliweza kupewa na viongozi kusema kwamba mu 2025 barabara zitaweza kukarabatiwa.
Tujielekeze kule Fizi ambako ni vyema wabunge wachaguliwa tarafa la Fizi na muji wa Baraka kwa ngazi zote kufika sehemu waliochaguliwa ili kuleta habari kwa yale waliopita ndani ya bunge zao kwenye kipindi hichi cha likizo ya ubunge. Ndivyo amesema yo lida wa eneo hili la Fizi Baraka, Bunguke Masase Lebon. Katika mazungumzo nasi, lida huyo wa eneo hili la Fizi Baraka amesema wakati huu ni wakati ya likizo ya ubunge na ni vema raia kupewa habari toka bungeni kupitia wabunge waliowachagua. Bunguke Masasi Lebon anaeleza afuatayo.
Congé parlementaire imefika na tunahitaji kuona wadéputés wetu ku niveau national ambao tulituma mu niveau ya Kinshasa wakuje watuambie nini naendelea, malalamiko yetu Fizi wako wanaifikisha na gouvernement inasema namna gani mu niveau ya Kinshasa. Tunaomba wabunge wetu wa niveau provincial, ni congé parlementaire yenye taisha mwezi wa tatu, tuikale chini na raia, kwa sababu ilikuwa wakati ya campagne, wakandida wote waliokosa na wadéputés waliopita walikuwa wanapita mumingini tofauti kwenda wanaongea na watu, walikuwa wanafika kila sehemu, secteurs zetu ine zote, na Mungu akasaidia tukapitisha wa députés provinciaux wa tano mu territoire ya Fizi, na ku niveau national tukapitisha wadéputés wa ine. Basi kwa ile tunawaomba wakaribie watu kama gisi walikuwa wanakaribia watu wakati wa campagne, waje watuambie habari gani zeziko mu Assemblée nationale na Assemblée provinciale, kwa sababu sisi ni raia, kila mara tuna malalamiko mengi na wanajua ni mingi ambayo tunayo yenye tuliwatuma kwenda kutetea territoire yetu ya Fizi. Basi kwa ile wasikae kimya na wengine wasimalizie congé parlementaire zabo muinchi jirani, Maulaya sijui na nchi za Afrika, wajitahidi warudie Fizi, waje waikalishe watu.
Upande mwingine, Bunguke Masasi Lebon amewataka wabunge kufanya juhudi kufika kila kona ya Fizi Baraka na kufika kwenye vyombo vya habari ili kuwapa raia wao habari ya yale walioyafanya ndani ya bunge. Bunguke Masasi Lebon anarejea mara tena.
Sio député anakuja mu mission yake ya kufanya mabusiness ya familia yake, kisha baadaye anasema oh, nimemaliza congé parlementaire, niliongea na watu. No, sio wanaishia mule mu madynamiques zabo peke yao, waonane na watu tofauti, na ikibidi wafike kunye radio zenye zinahitajika kutoa habari na watu waliokuwa mbali wapate habari gani zitatokea kwa députés betu wenye tulitumaka mu niveau ya Kinshasa na niveau ya Bukavu, nini yenye walituambia. Kama wakati ya campagne wakandida wengi walienda ku Radio Kivu kwa kwenda kutafuta namna gani wataambia watu message ya kuwachagua, na kweli tuliwachagua. Basi kwa ile tunaweza omba tena warudie ku Radio Kivu, waje watuambie nini yenyewe naendelea. Watu waliokuwa mbali labda watabahatika kuwaona macho kwa macho, wasikie habari kupitia Radio Kivu, na ikibidi wakiwa na muda waite watu tofauti, kabila zote bila ubaguzi, watu waikale chini na wadéputés wetu waliopita, watu hadisie mu Assemblée nationale nini naendelea, eske Fizi wanaikumbuka, Fizi wataendelea kuifanyizia vizuri. Sisi tunaomba kama raia wa Fizi, wadéputés wetu tuliowatuma Kinshasa na Bukavu watusaidie, wafanye gisi natakiwa. Walitoa habari huku wanafikisha mu assemblée, watoe tena habari mu assemblée, wazirudishe kwetu sisi raia. Kama lugha ya asili ya nyumbani inasema waenga msao waotoa msao, inamaanisha unaenda mukazi, tunakutuma peleka habari na unarudi tuletee habari na majibu. Asante sana.
Na hivi sasa namkaribisha mwenzangu Sudi wa Sudi Valante kwa habari za michezo. Karibu Sudi.
Asante sana kabisa mwenzangu Mtumbe wa Mkulima na Fatuma. Leo kuna kwa habari za michezo ni kwamba Kisha dirisha dogo la usajili kufunguliwa tariki mosi Januari mwaka 2025, hatimaye baadhi ya klabu zao katika bara la Ulaya zaendelea kutafuta wachezaji ili kuimarisha vyema vikosi vyao. Hivyo baadhi ya magazeti zao katika bara la Ulaya zimechapisha habari za usajili. Tukianzia na huko Ujerumani ni kwamba klabu ya Borussia Dortmund na klabu ya Juventus huko nchini Italia wameungana na klabu ya AC Milan katika mbio za kumnunua mshambuliaji wa klabu ya Manchester United hapo nchini Uingereza na timu ya taifa ya Uingereza Mark Rashford mwenye umri wa miaka 27. Lakini vile vile tu ni kwamba klabu ya Borussia Dortmund inamfuatilia kiungo mshambuliaji wa klabu ya Chelsea Blues mwenye umri wa miaka 21 Carney Chukwuemeka. Huku vile vile ni kwamba klabu ya Arsenal Gunners wanavutiwa na winga wa klabu ya Atletico Bilbao huko nchini Hispania Nico Williams mwenye umri wa miaka 22, lakini hawataweza kumnunua Mhispania huyo mwezi huu kwa sababu ya matatizo ya kifedha. Klabu ya Paris Saint-Germain ya nchini Ufaransa wana nia ya kumsajili mshambuliaji Jhon Durán, na inaaminika kuwa klabu ya Aston Villa wanaweza kushawishika ili kumuuza mshambuliaji huyo wa Colombia mwenye umri wa miaka 21. Huko vile vile ni kwamba mkurugenzi wa klabu ya FC Barcelona yako nchini Hispania Deco amekutana na wawakilishi wa mshambuliaji Jhon Durán kwa mazungumzo yasiyo rasmi ili kumjulisha mshambuliaji huyo wa klabu ya Aston Villa hapo nchini Uingereza kuwa yuko kwenye orodha ya klabu hiyo ya Catalan. Klabu ya Bayern Munich yako nchini Ujerumani wanataka kuvuruga ombi la klabu ya Manchester United la kutaka kumsajili mshambuliaji wa klabu ya Sporting Lisbon yako nchini Ureno Victor Gyökeres mwenye umri wa miaka 26. Klabu ya Juventus yako nchini Italia wana nia ya kumsajili mshambuliaji wa Uholanzi Joshua Zirkzee kwa mkopo, lakini mchezaji huyu mwenye umri wa miaka 23 ana nia ya kuondoka katika klabu ya Manchester United. Manchester United wamepewa ofa ya kumsajili mshambuliaji wa Juventus na Serbia Dusan Vlahovic mwenye umri wa miaka 24 katika mkataba wa kubadilishana na mchezaji Joshua Zirkzee. Klabu ya Real Betis yako nchini Hispania ni miongoni mwa vilabu kadhaa vinavyotarajiwa kumsaini winga wa klabu ya Manchester United na timu ya taifa ya Brazil Antony mwenye umri wa miaka 24 kwa mkopo wa msimu uliosalia. Na mwishowe ni kwamba klabu ya Chelsea the Blues wanajadili iwapo watasitisha mkataba wa mkopo wa beki wao wa timu ya taifa ya Uingereza Trevoh Chalobah mwenye umri wa miaka 25 katika klabu ya Crystal Palace au kumsajili beki mpya mwezi huu. Mpaka hapo mwenzangu Mchumbua Mkulima na Fatuma, sina la ziada, mimi naweka nukta kuna kwa habari za michezo.
Asante sana mwenzangu Sudi wa Sudi Valente. Msikilizaji, kama ndo bado umekuja kujiunga nasi, unaendelea kufuata uchambuzi wa habari ambao unakujia moja kwa moja kutoka kwenye idhaa ya Kiswahili ya Radio Kivu.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Tuangazie na kule Bijombo ambako shirika la raia Sosiko RDC limelaani vikali kitendo cha askari jeshi wa Burundi kuanguka katika mtego wa kuviziwa uliotekelezwa nao waasi wa Ngumino pamoja na Red Tabara kwenye kijiji cha Bugogoma sio mbali na Bijombo tarafani Uvira jimboni Kivu Kusini. Kwake Kelvin Bwija alihakikisha habari hii, amesema kuwa ni jambo la kusikitisha kuona kundi la Ngumino tiifu kwake Rukondo Makanika linaendelea kufanya madhara mengi ndani ya tarafa la Uvira na lile la Fizi. Kelvin Bwija amezungumza nasi kupitia njia ya simu.
Kwanza inaitiwa Mitamba wa militaire Burundi wa EAC walitombe mwambiskade basi banaita mu village Bugogoma. Hiyo village Bugogoma iko msheferi ya Baraka, territoire ya Uvira, mu groupement ya Bijombo. Walikuwa wakitoka Mugeti biko wanajielekeza soko ya Mitamba kuangalia kama wanaweza jiravitailler na chakula. Wakati walifika kwa hiyo village wakatombe mwambiskade na vikundi vyenye kumiliki silaha Ngumino, leo Android AFC na washiriki wao wa M23 wakakuwa déséquilibré. Kusema tu kama jeshi la taifa en collaboration na EAC banapaswa kuangalia watarenforcer sécurité angazaji, na wazalendo wote wajikazi kuangalia isi watakuwa wanaappuyer jeshi letu la taifa FARDC kwa juu ya kuangalia isi wanaweza neutraliser adui matarafa za Uvira, Fizi, Mwenga, paske objectif za adui iko napenda kuangalia isi anaweza balkaniser nchi, kuangalia isi anaweza récupérer aérodrome ya Minembwe, na wakati anarécupérer ile aérodrome ya Minembwe, naye atapanga gouvernement yake itakuwa sa vile wa M23 waliwezaka occuper Bunagana na sehemu kadha wa kadha. Mtangazaji,
Hakukuwepo Yoyote de la part ya FARDC ni wazalendo sur place.
Mtangazaji, unajua kama daire ni kuféliciter FARDC na wazalendo basi walienda kurenforcer, wakaangalia watadéloger adui pour le moment. Hawa Ngumino Twirwaneho Android M23 wa AFC na Red Tabara pour le moment walienda jiinstaller Muramvya, ndipo wanapatikana. Na utafahamu tena hapo hapo Muramvya ni mchefferie ya Bavira, groupement ya Bijombo, territoire d'Uvira. Mtangazaji, hiyo ni mambo tuko tunaendelea kucondamner. Ndio maana jeshi letu la taifa en collaboration na wazalendo wanapasha angalia watadéloger adui pale kwenye anapatikana.
Na huko Masisi ni kwamba hatimaye jeshi la taifa FARDC kwa ushirikiano nao wazalendo wamefaulu kuteka senta ya Masisi, makao makuu ya tarafa hilo, pamoja na kijiji cha Lushebere katika tarafa hilo. Hivyo ni kupitia mapambano makali kati yao dhidi ya waasi wa M23 kwa msaada wa nchi ya Rwanda. Mwenzangu Bukuru Tantini Aldama na ripoti kamili ndani ya studio.
Taarifa tunazo ni kwamba mapambano hayo yamedumu kwa muda wa siku mbili mfululizo, yakianzia kwenye milima ya Kaongole siku ya pili ya wiki tunayo. Askari jeshi wa taifa FARDC pamoja na wazalendo hawakupenda kamwe kupoteza eneo hilo kwa muda mrefu kama zilivyoripoti duru zetu. Ni siku ya tatu ndipo wamefaulu kudhibiti senta ya Masisi pamoja na eneo zingine, kama alivyohakikisha shuhuda mmoja tuliohojiana naye muda mchache uliopita toka Masisi senta jimboni Kivu Kaskazini.
Tangu jana majira ya saa 2 ya usiku ndipo milipuko ilianza kwenye mlima wa Kaongole na milipuko ikaendelea hadi asubuhi, na wakati ilienea asubuhi, maaskari ya FARDC na wazalendo ambao walikuwa wakipigania Kaongole waliweza kuingia ndani ya mji ya Masisi, na majira ya saa 4:30 saa 5 wakaweza kudhibiti ndani ya santre ya Masisi. Ngambo ya Lushebere wazalendo walikuwa wakipigana sana, nako wakaingia na wakashika mwingine ya Lushebere. Kwa muda wa sasa FARDC wazalendo wamekamata mlima wa Kaongole, santre ya Masisi komine na hata na Lushebere vile vile. Sasa hii milipuko iko inatokea ngambo za Katale, ngambo za Mashaki, ili kuweza kufukuza adui mbali na asiweze akapate muda wa kuweza kujipanga na kuattaquer de nouveau tena wazalendo na FARDC ambao wamekamata Masisi centre, c'est-à-dire pale kukomine Lushebere kama vile Kaongole. Message tunayo ku population kuambia tu population ikuwe calme, irudishe confiance yake ku FARDC, ku wazalendo na kuappuyer sur tous les niveaux pour que waweze kuwapatia encouragement ya kuweza kuwasukuma kupiga hata Katale, kwani kama Katale haikamatwe adui anaweza kujiorganiser na narudia tena ndani ya mwingine ya Masisi centre surtout na Lushebere. Hata vile tunaomba kwa gouvernement central à travers les forces armées kuweza vraiment kuappuyer FARDC yenye ku Masisi, kuweza kuappuyer wazalendo surtout en logistique pour que bapate encouragement, bapate force ya kuweza kupoursuivre ennemi mpaka kwenye aliweza kutokea. À part ile tunaomba tena kwa FARDC à travers le gouvernement central kuweza kuona namna gani basoda yetu si les lignes de front wanaweza wakakuwe na kuwa relevé, puisque soda haiwezi kupigana vita 2 jours, 3 jours, 4 jours, 5 jours bila relève. Hapana, mtuka waweze kuwa na bareleve pour que pamoja wakuwa wanapumzika, na wakisha pumzika wanaenda saidia wengine, na hapo inaweza kutupatia mafanikio makubwa makubwa sana.
Hata hivyo, wakati hayo yakijiri, baadhi ya raia wameanza kurudi manyumbani kwao kwa ajili ya kuja kuendelea shughuli zao za kawaida. Pamoja na hayo, ushindi huu wa jeshi la taifa FARDC pamoja na wazalendo umerudisha matumaini makubwa kwa raia wa tarafa la Masisi, ambako baadhi yao wamefurika barabarani kwa vifijo na nderemwe ili kupongeza, kama ilivyohakikisha duru yetu ya habari.
Maraia wamoja walikuwa walikimbilia Nyabiondo, wengine Lwashi, wengine Bukombo na wengine walikuwa wanajificha tu manyumba karibu karibu na mabaze za wahumanitaire. Wale ambao walikuwa Masisi kwa saa hii, kwa muda ambao niko nakwambia, ni fête kabambi sana, fête kabambi sana pale ku territoire. Watu wako nacheza, wanafurahi sana, wanafurahi sana, na ndio maana nimesema que tunaomba ku gouvernement central vraiment kuprendre hii guerre en considération mu appui logistique ku FARDC na ku wazalendo, appui financier ku ngambo zote, mais aussi appui ku maaskari wengine pour que venye biko ku ligne de front wako na kuwa relevé na kupata wakati ya kupumzika, parce que hawezi pigana vita plus de 5 jours huko wewe peke mutere.
Hakuna Mungu nakia kurelever malgré kuko napata appui, malgré uko nakula chakula, hapana. Antuka population nafurahi sana na inarudisha tena confiance ku FARDC, inarudisha confiance ku wazalendo, si dimwe kama wakatike moyo na kuweza tena kurudia nyuma.
Tukumbushe kuwa ni siku ya sita iliyopita ndipo waasi wa M23 wameteka senta ya Masisi na kutolewa tena siku ya tatu hii.
Na kule Rutshuru ni kwamba licha ya shule kuanza tena kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ila baadhi ya shule katika eneo la Bukombo Center ya Birambizo shule hazijafunguliwa, na hivyo ni kutokana na usalama kutokuwa vizuri na kupelekea familia nyingi kuhama makao yao. Bwana Karimunda Jamari ambaye ni mwenyekiti wa shirika la raia katika eneo hilo amesema shule hizo ziko katika hali mbaya na hivyo zinahitaji kukarabatiwa ili zipate kutumikishwa. Jamari anaeleza afuatayo.
Nakamata naanza kwa école primaire Ete Birambizo, Twaweza, Gashavu, Shonyi, plutôt Rubona, Kazuba, Karambi et Mumba. Institut Birambizo, Shuni et Rubona. Donc aussitôt que situation sécuritaire inakuwa, wazazi wanasukuma watoto, walimu wako tayari kufundisha, wako tayari, wako aux alentours. Besoin primordial ni tôle, primordial ni tôle kabisa. Ndiyo isha rukaruka kutoboka, ndio zilikuwa macuisine za wakimbizi. Alors manjaji nauza kwepesi na manjaji ya zamani nilijenga na Save Children mu 2004, 2003, 2004, ni zamani.
Tukamilishe uchambuzi wetu wa habari na kule Kalemi ambako kuongezeka kwa bei ya nauli kwa wasafiri wa kutumia bajaji katika muji wa Kalemi jimboni Tanganyika zinazua utata miongoni mwa wakaaji wa eneo hilo. Olombwe DJ Doctor ni mwanaripota wetu wa huko Kalemi. Hii hapa ni ripoti yake.
Hali kama na hiyo ilikuwa inasababisha hali ya matembezi kuzorota mnamo mwanzoni mwa majira ya jioni ya Jumanne kama na hii, kutokana na kwamba kiwango kikubwa cha watembeza bajaji walikuwa wanakusanyika kwenye shirika la manispaa likihusika na masuala ya uchumi, ambako wenziwe walikuwa wanashikiliwa huko kutokana na wao kupandisha bei kwa mstuko ya bajaji kutoka franka 500 hadi 1000 kwa kitaarifa cha Kisebwe kufikia Quatre Coins na hata vile vile Kisebwe hadi kwenye makao makuu ya bunge la jimbo la Tanganyika. Makondakta hao wa bajaji wanaeleza kwamba kupandishwa huko kwa bei ya nauli kwa kutumia bajaji hapa Kalemi kunakuwa natokana kufatana nao na kuharibika kwa hali ya njia, lakini vile vile na kupandishwa kwa ushuru wanaokuwa wanalipishwa kila siku na manispaa ya Kalemi kutoka franka 500 hadi 1000 franka ya Kongo. Makondakta hao wanakuwa naomba kuboresha kwanza kwa manjia ili kufikia kulazimisha kupungua kwa bei. Mmoja wao anaongea.
Banafunga benzetu juu ya kulipisha 1000 francs 1000 francs. Banafunga plus ya bajaji 10 wala 15 iko kule kumeri. Ndio maana sisi tunauzika tunakuya hapa juu baliberere mabajaji yenyewe banafunga juu ya bei ya 1000 francs 1000 francs. Juu ya nini? Barabara yenyewe tuko tunatumika ni ya mubaya. Distance ya kutoka Kisebwe mpaka Quatre Coins ni distance ya mrefu sana, tena ni distance ya mubaya yenye iko natuma mabajaji iko inaharibika sana. Me kisha tena mai inayala pale vile. Mai kiala bajaji kikunywa mai pale ndepasa ma 700,000 ma 600,000 ndio iko inaenda. Ndio maana tuko na tele 1000 francs 1000 francs. Kama banaitika tushushe bei ya 500 francs, batutengenezee njia na bapunguze bei ya taxe ya mairie. Taxe ya mairie tukalipa 500 francs, leo inakuwa 1000 francs na 1500.
Inaenda wapi?
Ile makuta yetu tunalipaka inaendaka wapi?
Abubakar Mohamed Fredi, koordinata jimboni wa kikundi kinachokuwa na husika na masuala ya usafirishaji wa kutumia bajaji, pikipiki hata vile vile magari hapa Kalemi, ambaye alikuwa anaingilia kati swala hili mwenyewe kwa ajili ya kufikia suluhu, anaeleza kwamba hatua hiyo kutoka shirika la uchumi la manispaa Kalemi ilitakiwa kwanza kupita kwenye uongozi wa kikundi kama na hiki kabla ya kuchukuliwa na shirika hili na kulenga moja kwa moja watembeza bajaji. Ni kwa hiyo anakuwa naomba kwa watembeza bajaji hao kuendelea na kazi zao kwa kusubiria mazungumzo ambayo alikuwa anaanzisha tajari na viongozi wa shirika la manispaa likihusika na uchumi.
Kama kuko vya kufanya batu provoquer sie ba responsable na baache ba chauffeur yetu batumike tranquillement. Kama kutakuwa consensus, je suis là.
Usafiri wa kutumia bajaji hapa Kalemi inakuwa ni moja ya usafiri inakuwa natumiwa mara nyingi na wakaji wa Kalemi. Nikiripoti kutoka Kalemi kwa niaba ya Radio Kivu, Olombwe DJ Doctor.
Na kupitia ripoti hiyo ndipo tumetamatisha uchambuzi wetu wa habari siku ya leo. Shukrani kwako msikilizaji kwa kututegea sikio mwanzo hadi tamati. Shukrani pia kwake Jean Makelele Ekala Jaden alikuwepo kwenye dawati la mitambo, bila kusahau jopo nzima la waandishi wa habari waliokusanya uchambuzi huu. Mimi ni Mchumbe wa Mkulima na Fatuma, sina la ziada, nasema kwa heri.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.